Yes, bwana, leo nipo mitaa ya Mikocheni, nimekuja kumcheki mdogo wake na S2kizzy Zombie. You already know guys, bwana, moja kwa moja straight away naingia hapa kumcheki, kuna bonge moja la story. Don't miss out. Here we go. Check it out. Hello. Yo, what's up brother? What's up? What's up? What's up? What's up bro? What's up bro? Bwana, mambo vipi?
Inakuwaje? Kama kawaida vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
You good?
Fresh.
Okay, poa, karibu mwanangu, tumekutokea leo mtaani kwako, yani mpaka ume bwana. Huyu ni mdogo wake na S2kizzy Zombie, au sio? Kwa hiyo leo tuna exclusive interview naye na kuna vitu vingi ambavyo utaweza kuvisikia kuhusu mshikaji. Bwana, mambo vipi? You good?
Kama kawaida kabisa.
Au sio? Una kinyamwezi nini, umedrip nini, au sio?
Moyo. Ah, kwa kweli bwana.
Ah, kwa hapa ndo mtaani, au sio?
Hapa mtaani nyumbani kabisa bro.
Nyumbani umepoa nini na washikaji zako, au sio?
Hapa nyumbani.
Bwana, mambo vipi?
Ya fresh bro.
You good?
Kabisa niko good bro.
Bwana, nimekuja mitaa ya Mikocheni kumcheki mdogo wake na S2kizzy Zombie, au sio? Bwana, S2kizzy ni producer maarufu Tanzania. Ukizungumzia watengenezaji mziki maarufu nchini Tanzania, basi unamzungumzia S2kizzy Zombie. Huyu dogo bwana, kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kumkuta katika maisha yake. Of course aishi maisha ambayo kama kaka yake ambayo anayaishi hapa Tanzania. So by the way, tumeona kwamba tumpokee kwa sababu ni mdogo wake Mnyamwezi, ana story nyingi sana za kuweza kutuambia. By the way bro, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Uko fresh kabisa Kinyamwezi nini?
Kabisa.
Naona unaishi mitaa ya Mikocheni hapa Dar es Salaam na tumesikia habari zako ukiwa unalalamika kwenye mitandao, hasa nilikuona TikTok, au sio? Na finally nikasema kwamba nikuibukie na tuweze kupiga story nyingi sana. Kwanza unamzungumziaje brother yako S2kizzy kwa mafanikio yake ambayo anayo?
Bro, mafanikio naweza nikasema kwa sababu S2kizzy, tukisema kwanza S2kizzy kila mtu anamfahamu nafikiri, anajua S2kizzy ni nani. Kwa nafurahi ana kazi nzuri, mafanikio yake ni mazuri.
Yes. Yeah, okay. Na unamzungumziaje Diamond Platnumz kwamba amefanikiwa zaidi kupitia S2kizzy ama Lizer, au unahisi ni mpiga biti gani ambaye kampeleka Diamond kimataifa zaidi?
Hiyo hata dunia inajua S2kizzy bro. S2kizzy yani Kizzy ndo kafanya mambo mengi sana. Kizzy kaua vitu kibao mpaka leo tunamjua Diamond kiasi kile.
Okay, alright. Na pia unaizungumziaje ngoma ya Komasava? Brother yako imempa mafanikio kiasi gani?
Kwa Masava bwana ni ngoma ambayo naamini ni ngoma bora sana kwa ngoma za Diamond Platnumz. Hata Platnumz ukimuuliza leo hii ngoma gani bora kwake, ile lazima itaje. Ni ngoma ambayo imefikisha mbali zaidi, lakini mafanikio aliyopata bro, au sio? Bro, mafanikio aliyopata kiukweli ni mafanikio sijui hata niseme vipi. Kapata hela.
Okay, alright. Subiria kwanza. Kwanza mimi nataka Watanzania kwanza wakuone kwamba huyu ni mdogo wake na S2kizzy Zombie. Kwa hiyo nini, yani baba moja mama moja.
Baba mmoja mama mmoja bro. Kabisa.
Bwana, sasa cha kushangaza ni kwamba maisha ambayo nimemkuta dogo anaishi maisha ya kupambana yeye mwenyewe, tofauti na maisha ambayo yale ambayo tunayaona kwenye mitandao, S2kizzy akiwa na pull up na Wanyamwezi, magari, headquarters kama zile ambazo tunaziona kwamba anaishi kwenye maisha fulani hivi ambayo ni expensive. Wewe unaishi hapa ghetto na washikaji wako, kodi shilingi ngapi mnalipa kwa mwezi?
Kodi hapa bro, kodi hapa 40. Kama unavyojua dawa vyumba bei vidogo ila bei kubwa. Hapa tunachanga changa tupo watu kama wanne, tunachanga 10 10 nini hivyo tunaishi.
Sasa maisha haya ambayo unaishi wewe, wewe unaishi maisha kama je, brother yako kwamba ushawahi kumtokea kwamba brother nisaidie, kwamba hakupush maisha fulani, kwa sababu sisi tunajua kwamba S2kizzy ni Mnyamwezi na amefanikiwa, au labda ameshawahi kugombana kwa sababu ninyi wanaume?
Bro sijagombana naye. Bro sijagombana naye, lakini pia maisha ambayo anaishi watu wengi hawayajui, umeona? Watu wengi wanaona maisha yani wanaonyesha kwenye television na vitu vingine kwenye mitandao na nini, ila bro maisha yake sio yale ambayo tunayaona. Naweza nikasema
Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunayoona sisi mastaa wanaishi mtandaoni na kuna maisha ambayo ya uhalisia.
ndio ya uhalisia kweli.
Alright. So kingine ambacho nataka nikuulize wewe ni kwamba je, familia yenu nyumbani inaishi vipi, kwamba kutokana na maisha ambayo tunamuona kwamba anaishi S2kizzy, je, maisha ya nyumbani nao pia yapo vipi?
Maisha ya nyumbani ndo kama hivyo. Yaani kama mimi tupo naishi hivi, maana yake yani maisha ya nyumbani yani sio mazuri kama vile tunavyo watu wanavyo labda wanaweza wakawishi kwenye vichwa vyao au wakaassume maisha yapo hivi. Hapana. Maisha ya S2kizzy na familia yake, wazee, sisi wadogo zake, hayapo hivyo. Maisha magumu bro.
Okay, nizungumzie kwa upande wa Diamond Platnumz. Ushawahi kukutana na Diamond Platnumz?
Nimekutana naye.
Mara ngapi?
Ilikuwa mara moja tunakumbuka. Nilikuwa hiyo siku nilikumbuka kulikuwa kuna changamoto mtaani. Mimi mwenyewe kwa sababu mimi hapa mimi nashukuru Mungu sisi ni watu wa sanaa sana. Kizi kweli anafanya kweli bora kwenye, yani anafanya fresh kwenye kuproduce na nini, anapiga beat kali. Mimi pia nipo humo humo. Sema mimi pia nimebase sana kwenye masuala ya DJ. Ila kulingana na maisha yalivyo, mimi nakimbiza kimbiza bajaji mtaani ndio maisha yangu. Kwa hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimekwama, nakumbuka nilipigwa mkono, yani unajua tena changamoto za bajaji na nini.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi niende kwa bro kuforce mazingira, yani hata anisaidie chochote kitu. Kufika pale kwa bro mzee ndo ilikuwa studio.
Kwa bosi mwenye Diamond.
Ilikuwa kwa Kizi bro, ilikuwa kwa bro.
Ah, kwa nani kwa okay.
Kwa hiyo nimefika pale kwa bro hiyo siku, yani ndo nimefika naona Diamond ndo anaingia, si unajua. Japo ndo nilikuwa naongea na bro nilikuwa naongea.
Okay, wait, wait. The moment for the first time unakutana na Diamond Platnumz, the moment au sio bana, ile vibe nini kukutana na Chibu. Kwanza nijue hapo tu kwamba kukutana na boss CEO wa WCB, the moment ilikuwaje?
Moment ilikuwa yani nafikiri kila mtu anafahamu, unajua unakutana na mtu mkubwa, yani mtu mkubwa maarufu anajulikana nini, yani hivyo nilipokutana naye kweli nilivyomuona, japo nilikuwa na shida. Umeona kwanza ile namuona kwanza da Mouse Diamond. Yani moyoni kwanza nikawa najizuia, yani siwe ile, yani nisiwe mtu wa kuweka.
Oh my God, yeah, here we go.
So unajua hizo zipo, yani ile unaweza kumkimbilia kumkumbatia, da huwa Diamond nini, unajua. Na mimi pia muziki wake naupenda kulingana na bro anapomfanyia.
Yes.
Kwa hiyo nilipomuona cha kwanza nilikuwa najizuia ile kuonyesha ile shauku, da nimemuona Diamond, unajua. Kwa hiyo ilibidi kwanza niwe mpole kwa sababu watu wengi pale walikuwa wengi wanamfahamu na nini, kwa hiyo ikabidi na mimi nipoe, yani nimekaa nikapoa.
Ah, kwa ukapoa nini Kinyamwezi?
Kwa hiyo ila kimoyoni nikasema da, hapa shida yangu labda inaweza ikawa imetatuliwa, sababu nilikuwa na shida kwa bro naye naona alikuwa ananibishia maneno muda ule. Ila nilipokuwa Diamond pale nikajua hata basi kama akiongea naye itakuwa fresh. Kweli kwa hivyo yani.
Kwa vipi uliokota?
Da bro, noma mwanangu. Wasanii usione wanaishi vile. Maisha yani maisha sijui yani maisha tuamini tu maisha magumu siku zote.
Hata 20,000 mwanangu hujaokota?
Mwanangu noma. Niliondoka kama nilipokuja tu pale.
Ah, je, Diamond Platnumz kwamba ushawahi kumpelekea shida zako WCB nini kwamba brother naye akusaidie? Kwa sababu mimi naamini kwamba kama wewe Diamond kakuona nini na akakutambulisha, siku kakutambulisha kwa Diamond, angeweza hata kukusaidia. Ushawahi kufikiria siku moja kumtokea Diamond Platnumz aweze kukupa msaada wote?
Da bro, kwa ile moment yani sikutegemea tena, unajua. Kwa sababu yani the way jinsi hata alivyokuwa na react yani da noma noma bro. Labda kama ungekuwa na kamera pale una shoot live, labda huenda ange pretend hata ni pesa. Unajua anavyofanya master. Amini, yani amini kwa yani anatoa msaada vile anaonekana namna gani vile. Ila nyuma ya kamera tu hapo tofauti.
Tunasema kwamba hivi mastaa bwana wana maisha fulani hivi ambayo wanaishi siku zote, lakini.